Inama chini. Wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unafinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani? Unasumbua nani?
Pole afande. Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Kwa ndio, yani hata ukifanya kitendo usione kama ni kitu umefanya ya kushtusha sana, unaona ni kitu ya kawaida kwako.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona hata naweza ona mtoto, yani sina hiyo utu ndani yangu kama kutoa hiyo utu ndani ya utu ya binadamu ndani yako.
Mm. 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 Mm.
Halafu kuna hii nyumba ya tatu afande, hapo ndio mahali mimi huwa tunaenda sasa kujienjoy na yeye.
Mm. Mm.
Hiyo hata Gachora na afande George ajui.
Mm.
Sasa hiyo ni ile tu tunaendanga wakati kila kitu kwa sawa, tumemaliza shughuli, tunaendanga kule sasa, tunaenda tunatulia huko na kujienjoy afande.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Lakini venye mayai ilipasuliwa
Mm. Na hii uchawi sasa venye iko, mwanzilishi wa hii uchawi ya kuleta hizi mambo za uchawi ni nani sasa, mkiwa kwa hii timu yenu yote, mwenye sasa alitoa hili wazo ya uchawi ni nani aliyekuwa na hiyo mpango ya kuleta uchawi?
saa hii sidhani kama iko na nguvu yenye na. Okay. Venye mimi Madam Liza alinielezea
Mm.
venye hii biashara ilishika ikaanza kunoga,
Mm.
kwa sababu unajua unapata biashara mingi, ma clients wengi wako upande wa Kongo.
Mhm.
So unajua ile wakati unafanyanga kitu lazima hakuwezi kuwa na spy ama adui mwenye anakuchunguza.
Mm. Mm.
So akaniambia kuna client fulani alichanua bwanake, akamwambia hata kama mko na connection kwa serikali nini, kila kinaenda sawa, lazima kuwa tuna ule atakuja kuwasaliti,
Ah. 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 Ah.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mm.
kwa sababu venye mimi namjua na venye namuelewa, huyo ni mtu mwingine hatari kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Hata anaweza amua either aamue kutumaliza sisi wote ama akuja aokoe kwanza kati ya mimi na Gachora.
Mm. Mm.
Sisi anatupenda sana, hata unaweza pata anaweza kutumia mbinu yote kuja kutuokoa.
Mhm. Mhm.
Na hata upata akuja kwanza. Sasa unajua afisa
Sawa.
Ah.
Huyu kijana akuheshimu, unaongea aje na kofia?
Mm. Ndio hata nashangaa.
afande, usinitoe kofia afande.
Toa hii kofia, toa kofia.
Mm. Toa hiyo kofia, si unaambiwa utoe kofia. Eh.
Heshimu mkubwa.
Mhm. Aha. Sasa niambie, alafu?
Afande, nakwambia afande, kuna hizi vitu venye nakwambia hizi mambo ya uchawi, na kuna mambo zingine zenye afisa George anajua,
Mm. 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 Mm.
hata kuna zenye amekuambia.
Mm.
Hizo ndio vitu ambazo napea Madam Liz wasiwasi sana.
Mm. Mhm.
Anajua akishatishiwa maybe ataanza kutoboa siri.
Mm. Mhm.
Anajua once tu kuna connection kubwa huko kwa serikali, na once akishaanza kuwataja taja na akishataja hapo sasa mtakuwa mmemaliza kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itabidi hata na akijua tu saa kila kitu imejulikana,
Mm.
unajua atatorokea sasa mali huyo bwanake anakuanga huko Kongo.
Mm. Na nani ameniambia nyumba? Hiyo nyumba anasema anaishi ndani.
Nani?
Si huyo George ameniambia kuna nyumba anakujanga, wakati alikuwa anakuja alikuwa anakupata kwake. Mbona hiyo nyumba usitupeleke tujue ni nini iko huko? Huyo George ameniambia, ndio maana nimekuambia utaongea nikikusikiza, kwa sababu George pia vile vile anajua mambo ya Liz vizuri. Na venye anaijua amenielezea mpaka akasema hata wewe alikuwa anakupata kwake kwa huyo Liz.
Ndio.
So mimi nilikuwa nataka uniambie mbona tusiende hapo kwake? Sababu sasa hiyo ndio kitu nataka kujua ni nani tutapata huko. Wewe ulikuwa unajua kwake ako na nyumba ngapi venye alikuwa anaingia?
Kusema kweli, mimi hakuna mahali sijui.
Mm.
Hata wakati ulikuwa unaniambia nikupeleke kwa Madam Liz,
Mm.
ni ile tu unajua ukikula kiapo kuna vitu ambazo huwezi sema hata ukwenda aje.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi nimeamua kufanya kazi na nyinyi tumalize hii kesi, mimi hakuna kitu ambacho sijui kuhusu Madam Liz.
Mm. Mm.
Najua nyumba zake zote.
Mhm.
So hiyo nyumba mimi siwezi kataa kuwapeleka.
Mm.
Nitawapeleka kwa sababu kuna nyumba mara tatu.
Mhm. Mhm.
Kuna hii nyumba ya kwanza yenye tukiwa na meeting ya sisi wenye tunafanyia sisi wote kazi, tunapatananga hapo wote, akuwe wale wafanyakazi wale wadogo.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna kila mtu ako na kitengo yake.
Yeah.
Yeah.
Aha.
So tukipatana pale tuna plan venye kutakuwa, venye mambo inafaa ifanyike.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hiyo ni nyumba ya kwanza sana sana. Hiyo tunaenda tunapatananga hapa sana sana kwa sababu hapo ndio tunapanganga kila kitu.
Mm. Mhm.
Kuna hii nyumba ya pili ambayo hii afisa George anajua tena hiyo.
Mm. Yeah.
Hiyo sasa ni hapo tunapatananga mimi, yeye, Kachura.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndio tunapanganga venye nafaa mission ziendelee.
Mm. Mm.
Hata hapo ndio hata wa afisa George akileta bunduki naiangalia kila kitu ikiwa sawa, anatuletea kila kitu ikiwa hapo.
Mm. Mm. Mhm.
Hapo hata hapo ndio mostly kuna hizo mambo ya uchawi tunaekanga vitu mingi zinafanyikanga hapo hivyo.
Kwa hiyo nyumba ya kwanza sasa.
Hapana, kwa nyumba ya kwanza tu ni mambo ya meeting.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nyumba ya pili sasa ndio kuna kuanga na hiyo maneno ya uchawi nini.
Mm.
Yaani tunajaribu ku prepare ourselves kwa Kenya ambayo tunaenda kufanya afande.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Hata kuna hata na kiapo tu ambayo tulikula afande, kusema kweli, najua hajakuambia kwa sababu ni kitu ingine ya kushtua sana.
Mm. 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 Mm.
Ilifika mahali hata tukaanza kujitakasa na hiyo damu ya watoto.
Mm.
Na ilibidi hadi tunakunywa kwa ndio. Yaani hata ukifanya kitendo usione kama ni kitu umefanya ya kushtusha sana, unaona ni kitu ya kawaida kwako.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona hata naweza ona mtoto, yani sina hiyo utu ndani yangu kama kutoa hiyo utu utu ya binadamu ndani yako.
Mm. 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 Mm.
Halafu kuna hii nyumba ya tatu afande.
Mm.
Hapo ndio mahali mimi huwa tunaenda sasa kujienjoy na yeye.
Mm.
Hiyo hata Kachura na afande George ajui.
Mm.
Sasa hiyo ni ile tu tunaendanga wakati kila kitu kwa sawa, tumemaliza shughuli, tunaendanga kule sasa, tunaenda tunatulia huko na kujienjoy afande.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Na sasa nikuulize, wakati wowote tuseme nyinyi mmetumwa mission, kwa sababu vile unanielezea inaonekana nyinyi Liz anawatumia kufanya hizo kazi hizo zote zenye umezungumza.
Ndio afande. Ndio afande.
Sasa swali yangu ni yeye anafanyanga nini mbali na mambo ya kuuza watoto na hizo mambo za bone marrow, hizo vitu zingine zote, yeye huwa anafanya nini kazi? Yaani sasa amewatuma, tuseme sasa shughuli zake za kawaida mbali na hii ingine, yeye hujihusisha na nini? Anakuanga amebaki akifanya nini, ama anakaa kwa nyumba ama anakuwa wapi?
Sasa afande, yeye sana sana si kazi yetu sisi ni kuleta.
Mm. Mm.
Sasa kazi yake ni kuongea na ma clients.
Mhm.
Anaongea na clients for example,
Mhm. Mhm.
like anatafuta hao ma clients venye hizo vitu si hatutaki tutafute watoto na hatuna clients wenye tunawapelekea.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, yeye ni kazi yake kutafuta clients hivyo.
Mm. Mm.
Mostly yeye anapenda kusafiri, hakangi mahali pamoja.
Mhm.
Ndio maana nilikwambia huyo kumpata kwa rahisi.
Mm. Mhm.
Juu lazima aende, anaweza pigiwa.
Mm.
Hata anaweza kuambia tu anaenda hapa.
Mm.
Kidogo akwambia, unajua mimi hata niko Kongo ama niko wapi.
Mm.
So unapata ana deal na client wengi sana.
Mhm.
Ndio maana hiyo ndio kazi yake sana sana anafanya.
Mhm.
Ndio maana anatuachianga hizi kazi zenye sisi tunaweza manage tufanye afanye.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. So kazi yake inakuwa ni kutafuta makastoma. Nyinyi mkileta watu, yeye anatafuta customers.
Yeah, anatafuta market.
Mm.
Market inakuwa sawa.
Mhm.
Ndio afande.
Okay. Na kuhusu hii nini, Kuhusu hizi uchawi ambazo zenye zinapatikana, kwa sababu kuna uchawi mpaka ilipatikana kwa gari ya huyu Samaritan, ikasemekana kwamba ndio ilikuwa imewekwa, ndio sasa hiyo kuzirai alizirai, ndio akuwe fanya nini azirai. Hiyo nayo inahusiana aje? Hiyo nilijua aje wewe kama wewe?
Ndio afande, umesikia nikikwambia si hata mimi maisha yenyewe iko mahali pazuri. Kwa mimi ndio naweza kuambia tu mkae mkijua ni kuzuri. Hata kofia unaona hiyo niko nayo hiyo. Ni sometimes ni kuwazubaisha tu. Unaweza kuwa tu tunaenda maamua kufanya kitu fulani. Inaweza tu wachanganya tu ama ukuwe tu na kitu mlikuwa mnataka kufanya, mpate mambo imeenda enda hivi tu. Hata hiyo uchawi ya Gachura. Kwanza huyo Sama. Huyo Sama siwezi kuambia, ni ngumu sana. Ni ngumu sana labda, lakini hiyo mayai yenye nani alikuwa nayo ndio ilikuwa niseme hiyo ndio ilikuwa ina connect hiyo uchawi, ina connect na hizo uchawi zingine zote pamoja, kwa sababu hiyo mayai venye mlipasua na ndio ukaona hata sasa kuna vitu zingine juu hii hata hiyo mayai mungeipasua mungejua mambo ya uchawi ingine ya kwa hii gari, kwa sababu hata hiyo story yote ya Samaa sijui nini ni uchawi bado inatumika hapo.
Kwa hivyo hiyo ndio iliwekwa itumike ndio azirai. Sasa lengo ilikuwa kuzirai ama kukufa? Kwa sababu sasa ilikuwa lengo lake ilikuwa ni nini?
Au unajua ile wakati tulienda mishoni ilikuwa nyinyi wote tuwapige marisasi. Wenye tuliona hiyo njia imekuwa ngumu, ndio tukamwacha tutumie hii njia ya uchawi. Tukapata hii njia ya uchawi si lazima ati ukufe tu mara moja. Unaweza chukua muda, unaweza chukua hata muda tu. Lakini venye mayai ilipasuliwa
Na hii uchawi sasa venye iko, mwanzilishi wa hii uchawi ya kuleta hizi mambo za uchawi ni nani sasa, mkiwa kwa hii timu yenu yote, mwenye sasa alitoa hili wazo ya uchawi ni nani aliyekuwa na hiyo mpango ya kuleta uchawi?
saa hii sidhani kama iko na nguvu yenye Okay. Venye mimi Madam Liza alinielezea venye hii biashara ilishika ikaanza kunoga, kwa sababu unajua unapata biashara mingi, ma clients wengi wako upande wa Kongo. So unajua ile wakati unafanyanga kitu lazima hakuwezi kuwa na spy ama adui mwenye anakuchunguza. So akaniambia kuna client fulani alichanua bwanake, akamwambia hata kama mko na connection kwa serikali nini, kila kinaenda sawa, lazima kuwa tuna ule atakuja kuwasaliti. Yeah. So ndio kuhakikisha usalama wenu ikiwa kabisa vizuri, kuna mahali atampeleka. Sasa ndio akaitanga Madam Liz wakaenda naye. Sasa huyo ni Madam Liz alikuwa ananieleza. Waenda huko ndio kuna mambo fulani walifanya, wakaelezwa na wakapewa masharti nafaa wafanye. Ndio sasa wakaona, ndio kwanza ndio tukujanga tu, kuna place fulani tuliendanga huko upande wa Dandora huko. Tuliendanga huko sasa, tukutaka kujaribia uchawi huko. Tulichukua hiyo mayai moja. Hiyo mayai hata ukiona hivyo, kila mayai ambayo hizo mayai, kuna mayai yenye tulipeana, kuna ingine hata haina, acha unaona kama ile yenye mlipasua, unaona ilipasuka iko na ni ya green. Kuna zingine hata si green. Kuna zingine si green, tupata maybe iko na color ingine tofauti. So tulienda kule tukapasua moja. Pasua moja, tukaenda tukanunua mtura pale na tukachanganya na supu. Changanya na supu pale kuna tunajua hao walevi wanapenda kunywa pombe pale hivyo hivyo. Kupewa huyo jamaa.
Jamaa kwanza alitufuata kutufuata, anaanza tu kuropokwa nini.
Mm. Mm.
Hata huyo na huyo ndio mtu hata tulikuwa kuna ile idea kwanza kuteka hadi watu wakubwa nyara.
Eh.
Kwa sababu huyo mlevi unajua tuliendanga na yeye hivyo hadi na waleo najua hajaipatikana kwa sababu Madam Liza hadi yeye walimuua tukamsafirisha hadi Kongo afande.
Mhm. Aha. Mm. Eh.
Kwa so tuliona kumweka hiyo hata hakujielewa, anafuata hata mtu akimuuliza mnaenda, anamwambia yani anajibu mtu hawa ni watu wangu, ni familia yangu wamekuja kunitembelea, unaona?
Baada tu ya kumwekea hiyo nini unasema? Eh. Eh.
Inakuchanganya kabisa hata mtu akiconvince aje ati oh nini, hapana, hauwezi kuwa convinced.
Mm. Mm.
So unasema kila kitu tu venye unajua, venye hawa watu unajuana nao.
Mm. Mhm.
So hivyo ndio kulienda. So venye tuliona ina work sana, ndio tukaamua sasa tukuja nayo huko tuanze kuitumia afande.
Mm. Mm. Mhm. Sasa hiyo ndio majaribio ya kwanza wakati mlikuwa mmeanza hiyo shughuli sasa.
Hiyo ndio ilikuwa ndio afande.
Mhm.
Tukaanza kuja sasa kusupply kwa watu wetu wenye tumetumia.
Mm.
Hata huyo boy mlinitumia kumshika huyo.
Mm.
Huyo mwenye anajitanga Pablo huyo.
Mm. Mhm.
Hadi kuna venye sasa even though huyo sasa
Mm.
si Madam Liza, mimi nilienda nikamuitishia, mimi nikamjenga.
Mm. Mm.
Juu sasa unajua hadi alikuwa anataka kuanza hiyo kazi. Apart from hiyo anakuwa tena anafanya kazi ya kuuza bangi.
Mm. Aha.
Unajua yeye ni muuzaji bangi.
Mhm. Mm.
Alikuwa anataka hata yeye mambo ya bangi mtu asikuwe anachunguzwa sana, anachunguzwa sana.
Eh. Aha.
Ndio maana hadi akaniongelesha nikamwombea, Madam Liza akanipea.
Mm. Okay.
Ndio afande.
Okay. Hebu turudi kwa gari, naona mvua inanyesha. Mhm. Tembea haraka, usije ukatoroka, tembea mbele.
Afande siwezi toroka.
Mhm. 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 Ingia hii side hii, ingia huku, ingia huku. Niko na shida.
Love that you show me, I cannot take it for granted.